Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ZaNdani kabisa. Tuko hapa na ZaNdani kabisa. Unaambiwa bwana Raya wa Barnaba, Raya wa Barnaba ameisha ameoza kwa Barnaba. Tunafahamu siku za hivi karibuni Barnaba aliweza kumvisha pete ya uchumba Raya, na Mama Kimbo ambaye ni mama yake Raya akazungumza sana kwenye media kwamba bwana, kwa sababu alikuwa watu wanasema eti kwamba Mama Kimbo ametumia ndumba kumfanya Barnaba amvishe mtoto wake Raya pete ya uchumba. Kwa Mama Kimbo hicho kitu kikawa kinamkwaza kwamba ina maana yeye kama mama mkwe anashutumiwa kwa kutumia uchawi ili mkwe wake aweze kumvisha pete mtoto wake. Kwa akawa anafanya interview huko akilalamika akisema kama wao wanadhani ni kitu chepesi, basi wao pia wafanye ili watoto wao waweze kuvishwa pete na wachumba zao. Kama na wao pia wanaamini uchawi upo wa kumfanya mwanaume aweze kumvisha pete mtoto wako, basi na wao pia wafanye. Kitu ambacho watu wengi sana walianza kusema kwamba hapa kama Barnaba kupata mama mkwe basi amepata. Maana mama mkwe mara ya kwanza alikuwa anazungumza sana kwamba bwana Barnaba anaishi na mtoto wake pasipo kwenda nyumbani kujitambulisha, anaishi na mtoto wake pasipo kumtolea chochote. So mama Kimbo akawa anasema endapo Raya akipata tatizo lolote, Barnaba asija kalaumiana na mama Kimbo kwa sababu kwao hawamtambui Barnaba. Kwa hiyo wanaamini Barnaba anaishi na mtoto wao kimakosa. Naona bwana. Sasa tukiachana na hayo mambo ya pete na nini, Raya inavyoonekana ni kwamba amedata sana, anampenda sana Barnaba, anampenda kinyamba Barnaba, kitu ambacho ZaNdani kabisa unaambiwa kumbe bwana ZaNdani ni kwamba Raya ana pesa nyingi sana kuliko Barnaba, na Barnaba inawezekana ni kwamba mganga wake sio tapeli, jamaa anamtekea kinoma mtoto mpaka mtoto akajikuta amezama mazima. Sasa unaambiwa kinachofanyika ni kwamba Barnaba kwa vile yeye anaamini anajua kwamba huyu mpenzi wangu Raya ana pesa nyingi kuliko mimi, kwa ndio maana anafanya kama kumtekea ili mtoto azame mazima, ili Barnaba awe anachota pesa pale za matumizi yake na nini na vitu kama hivyo. ZaNdani kabisa unaambiwa kwamba mganga wa Barnaba sio tapeli. Alipoenda kumfungia huyu Raya, hata mama Kimbo kashindwa kumwagua mwanae. Kwamba Barnaba alipoenda kumfungia Raya dawa ambazo alizitumia kumtuliza Raya, anasema hata mama Kimbo ambaye ni mama yake Raya ameshindwa kumwagua mwanae. Barnaba anamtekea Raya kwamba kwa sababu ndo anamlea na ana hela kuliko Barnaba, na Barnaba anakaa kwa Raya. Sasa asipoonyesha anamtekea akale wapi? Dada anaona anapendwa, kumbe mwenzie anamchota akili ili maisha yake yaende. Angelikuwa anampenda angekuwa anamchiti na kuzaa nje hovyo. Anasema dada, hifadhi maneno, wacha kujimaliza, wambea huwa hatusahau. Kwa sababu Raya anasema Barnaba hana ujanja kwake. Barnaba anampenda, Barnaba anamtekea, Barnaba anamjali, Barnaba anamfanyaje? Sasa ZaNdani unaambiwa Barnaba asipofanya hivyo atakula wapi? Kwa sababu Raya ana pesa nyingi sana kuliko Barnaba. Raya ana pesa nyingi sana kuliko Barnaba. So Barnaba anafanya hivyo ili maisha yake yaende. Kasa kwamba mtoto anajiroga huyo na kauli zake, oho, atakuwa kama Faima. Kwamba bwana Raya anavyojimaliza kwa Barnaba ni kama vile Faima alivyokuwa anajimaliza kwa Rayvanny. Oh, Rayvanny ananipenda sana. Rayvanny hata akisafiri nje ya nchi mimi sinakuaga sina wasiwasi kwa sababu naelewa kwangu mimi hawezi ni chiti. Rayvanny ABCDE, Rayvanny hivi na vile. Lakini kumbe Rayvanny ana lake kichwani na mwisho wa siku Faima alikuja kuachwa. Kwa hiyo usijimalize sana kwa mtu ambaye amezaliwa na mtu mwingine. Mtu ambaye hujamzaa wewe, usijimaliza sana kwake.
Huyu akaja akasema hana pesa kumpa Barnaba, basi tu awe makini na maneno yake. Kwa sababu kwamba sitakaa nimuongelee mwanaume hivyo. Hawa wanaume wa Tanzania, kwamba hawa wanaume wa Tanzania au mwenzetu Barnaba ni wa nchi nyingine. Kwamba huyu hapa anasema hatokaa hata siku moja ajimalize kama ambavyo Raya anajimaliza kwa Barnaba. Kwamba bwana Barnaba hawezi mchiti, hawezi mfanyaje, anampenda kwa dhati na nini. Kwa hiyo hapa anasema wanaume wa Tanzania sio wa kujimaliza kiasi hicho. Kwa sababu wanabadilika badilika kweli yani. Unaweza ukamsifia leo, kesho na kesho kutwa akakuwekea donda ndugu. Yakaja akasema kwamba afu kasura kabaya. Mwingine ka Kiswahili Swahili kabisa. Kwamba kasura eti karaya ni kabaya kamekaa Kiswahili Swahili. Yakaja akasema kwamba manake kwanza nicheke. Huyo binti ana kauswazi fulani hivi. Yakaja akasema kwa Barnaba huyu huyu au Barnaba yupi? Yakaja akasema kajua kujimaliza haswa, yani maneno yanamtoka kuhakikisha umma na jamii yote kuwa kuhakikishia umma na jamii yote kuwa anapendwa yeye tu, na miwani yake utafikiri fundi saa. Kwa sababu kwamba huyu dada ni wa hivyo, ni wa hovyo sana. Usiongee ukajimaliza hivyo, na kwanza asijidanganye kuwa yeye ni mzuri kumzidi Mama Steve. Mama Steve huyu ni aliyekuwa mke wa Barnaba wa kwanza, wakabahatika mpaka na kuzaa mtoto ambaye ni Steve. Huyo bwana anapenda kulelewa, ndo sifa yake kubwa, na Mama Steve alishindwa, ndo maana akaamua kumove on kutokana na tabia chafu ya mwanaume. So kuwa sio kuwa aliachwa. Sio kuwa aliachwa Mama Steve. No, Mama Steve ndo alimove on mwenyewe. Sasa akae kwa kutulia, asijikute bure na domo lake kama chai jaba. Hana mvuto, kwanza sura yake imekomaa na meno yake kama ngiri. Haya bwana.